Tamaa ya mali, tamaa ya mali, naweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali,
Kidogo maumivu na pambana. Ambia mkali wa tuko poa.
Niko poa. Wewe hapo mama, nimesikia habari zako ila ndo sijaonana na wewe wiki mbili, si wiki nzima.
Ah. Halo, ujue mwanao mimi wiki iliyopita nimepitia msoto.
Nimepata taarifa zako ulipelekwa hadi kwa mganga Pilinyau huko. Vipi sasa hivi?
Ah, ni kweli nipelekwa mganga Pilinyau. Umeelewa? Lakini mwenzio wiki iliyopita, mkali wa wiki iliyopita mwanangu, nimekutana na msoto, yani nimepigonga, nimekula buyu.
Umepata ajali ah?
Eh, ajali ndio.
Pikipiki au gari?
Ah ah, watu sio bibi. Hiyo ajali nausema mimi wewe ambao uliambiwa taarifa hizo. Nimepatia pale kwa mjomba wako.
Mjomba wangu mimi.
Eh, mjomba wako wewe Dr. Konji huyo. Yaani sasa kinachoshangaza dada yangu mkali wake, umesikia kinachoshangaza mimi kitu kimoja. Katika kuzunguka kwako wote kwenye milima yote mabonde yote nilikuwa nateleza milima, mabonde yote nilikuwa nateleza. Sija kupata ajali lakini pale kwa mjomba wako nimeenda pale nimeteleza sana, teleza sana, teleza sana. Sasa huu mguu wangu, muona mguu wangu. Uko yani nilikuwa nasikia kama vile umepigwa na kitu kizito, yani nasikia kama umevunjika.
Pole sana.
Ah, wewe acha tu.
Lakini mapungupungu nilikwambia wewe.
Eh.
Tumekaa pale siku hiyo bwana nipelelezee, nikakwambia yule mtu achana naye.
Mm.
Mjomba wangu si unamjua wewe?
Mm.
Nimekwambia achana naye. Yule pale mimi nishatambulisha, nikakwambia sasa yule mimi ni anti yangu, shangazi, acha kupiga piga rada pale.
Mm.
Bado. Sasa hapo umeumia tu mguu.
Mm.
Safari inayofuata unavunjika kiuno, nitakuja kuangalia kwenu.
Mm. Sasa sikiliza. Mimi hata hiyo issue mjomba wako mimi sija, lakini bwana uzuri nachoshukuru Mungu bwana. Si shangaza wako zima katoka. Akanishikashika mguu akanipetipeti kwa sababu nilikuwa nimeumia. Kanipetipeti sikufichi.
Wewe unatafuta balaa.
Kaliwaiti. Kaliwaiti sikiliza, huyu hujapata bado story nzima. Alivyokuwa shika mguu hapo kwa nani? Chua chua pale. Yaani nijihisi kama vile nafika kileleni. Eh, nimeshafikishwa kileleni tayari. Kumshika tu mguu nimeshafikishwa kileleni.
Narudia tena nakwambia.
Eh.
Usicheze na yule anko.
Eh.
Yule ni shangazi yangu, amenitambulisha mwenyewe bwana huyu shangazi yako. Na mimi nishaamini kwamba yule ni shangazi yangu, huyu wa kwetu. Sasa wewe unapojipitisha pitisha pale, safari hii unakufa ndugu yangu.
Eh. Eh.
Sina msaada na wewe.
tamaa ya mali, tamaa ya mali, naweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili akili. Tamaa ya mali,
Mr. Katunge. Unafanya nini hapa?
tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, vipi hali yako?
Ah, salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi vipi dawa unatumia vizuri?
Ya, natumia vizuri kama ulivyonielekeza na natumia nahisi mafanikio kwa karibuni.
Ah, sawa. Kingine? Pale nyumbani kwenu kuna mgogoro wote umetokea?
Hamna, tuko sawa.
Sawa. Haina shida. Naona unatembea tembea. Kwa nini siku usitembee ukaja nyumbani kwangu?
Ah, pale juu pale.
Njoo pale kilingeni.
Aya, sawa, nitakuja.
Sawa, alafu kingine, kuwa makini sana na watu wa kitongoji hichi.
Sawa, usijali.
Fanya kilichokuleta. Ufanye nini?
Kilichonileta.
Sawa.
Sawa, mganga Pilinyau.
Haya, zingatia dawa.
Sawa.
Haya.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili akili.
Sasa ndugu yangu Katunge, wewe unajua mimi mwenyewe nilikuwa mshenga wako kwenye harusi yako.
Najua, sawa.
Sasa mbona kwenye swala langu bwana, yule binti mnanigeuka bwana, vipi?
Bwana, Dr. Konje. Sio kwamba tunakugeuka, tunajaribu kuweka mambo sawa, kusawazisha. Sio kwamba tunakugeuka. Tunakugeuka vipi bwana mzee? Si unajua? Tulitaka kuharibu pale.
Ngoja kwa pia kitu kimoja. Hapo sio mnakosea. Mimi najua yani nyie kama kuna kawivu fulani kameingia pale. Eh? Hebu ongea bwana mkeo bwana. Eh?
Sasa wewe kivipi mzee? Sasa mzee hapo ushaanza kunilaumu.
Sikiliza. Ndio maana kumbe Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Nimeanza kuamini hayo maneno.
Hapana. Sio hivyo, unafikiria si hivyo mzee. Sawa, sema ngoja nitaenda kuongea naye basi. Unaona? Lakini siku hizi ananikaripia yule. Kanipiga makofi siku ile kumbe.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili akili.
Aisee dadangu.
Niambie.
Hivi una habari mimi mdogo wako kama hivi ungenikuta mimi mdogo wako mimi ningekuwa chiba unajua.
Kwa nini?
Ah. Kwa acha tu dadangu, maana dadangu mimi katika yani uvokuwa upo nimepitia msoto mkubwa sana dadangu. Yaani unajua msoto? Yaani nimepitia hatari kubwa sana. Kwenye pita pita zangu hizi kuna mwanamke nimekutana naye katika mazingira ya Dr. Konje pale kwa Dr. Konje. Umeelewa bwana?
Mwanamke tena?
Yule mwanamke ndio nilivyokutana naye yule mwanamke nika nimempenda, yani nimempenda ile mbaya nimempenda.
Nakusikiliza. We.
Sasa tatizo lilonitokea mimi ni hili moja. Kwenye kuingia katika mazingira yule mzee kwenda kumfuata yule mwanamke nimuweze kwamba hisia zangu zikoje. Bwana, nimeingia kwenye kutembea sasa mazingira nilikuwa natembea.
Mzee yupi yule Dr. Konje wa pale jirani?
Ndio nimekwambia huyo Dr. Konje. Nimeingia sasa kwenye kuingia kwenye mazingira sasa. Kuna kaeneo pale nilikuwa nimekakanyaga. Sasa kwenye kukanyaga dadangu sikufichi, yani sijui miujiza gani ilitokea. Umeona mguu? Umeona mguu? Umeona mguu eh? Umeona mguu? Kwenye kukanyaga sijui alikuwa ameka uganga gani, sijui alikuwa ameka dawa gani, sijui kaeka sijui mazingira gani, mimi hata sijui.
Pale pale nyumbani.
Pale pale nyumbani kwake Dr. Konje. Nimekanyaga tu ile eneo hivi. Pichi dadangu mguu nilikuwa sasa kama unataka kutoka wote mguu.
We.
Wallahi wa billahi. Namshukuru yani namshukuru Mungu na Ben Kembo.
Lakini hujajaribu hata kuonana nao wote wawili.
Sasa ndo na wapi wakati mimi muda huu mguu unaniuma? Nikanapiga kelele kelele kelele. Sana nashukuru Mungu yule mwanamke katoka, akaja sana Ben Kembo. Ben Kembo ndo akanitoa akanipeleka kwa nani? Kwa mganga Pilinyao. Ndo hao wale wakanisaidia sasa kurudisha mguu wangu sasa hivi. Sasa unaona mguu wangu kidogo uko vizuri eh?
Sasa nisikize mdogo wangu nikwambie.
Mm.
Hata usihangaike na hayo.
Mm.
Mimi na rafiki yangu huyo ni mzuri.
Eh. Eh?
Ni mzuri kuzidi hata hiyo takataka.
Una hakika?
Yaani nakwambia ni mzuri, ni mzuri balaa. Kwani mimi naweza kukudanganya vitu?
Ah.
Yaani nakwambia hivi, ukimuona yeye mwenyewe utafurahi.
Eh.
Yaani ni mdada mzuri, hana mambo ya kishirikina, ni mtu anasali.
Mm.
Yaani mtaendana, wewe mdogo wangu nakujua wewe.
Ah, kwa sasa ngoja basi ya kuelewa. Kwa nataka uniunganishe na wewe rafiki yako.
Yaani sio kukuunganisha, nitakuja naye hapa.
Eh?
Subiri, nitampigia simu, subiri.
Ah?
Tena sijui nikupe namba yake.
Ah ah. Namba mimi sina haraka. Mlete. Kwa hiyo unaniletea kabisa kweli kabisa unaniletea?
Naomba niachie mimi. Yule ananisikiza mimi kwa kila kitu. Kwa hiyo naomba niachie mimi.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili akili. Tamaa ya mali.
Oh, watoto wa jirani yangu hao.
Mzee shikamoo.
Ah, vipi? Ah, mko wazima?
Tuko poa.
Hamjambo?
Kabisa.
Naona wenyewe ndio maana Waswahili bwana wanasema mwenye dada hakosi shemeji.
Kivipi mzee?
Eh? Za siku nyingi.
Ni nzuri tu.
Wanasemaje mlikotokako?
Jambo.
Yaani nasema hivi, wewe unaweza kuwa shemeji yangu, mbona dadako amekuwa, eh?
Eh.
Eh, wana anatabasamu. Utakuwa shemeji yangu bwana.
Hivi mzee unamuelewa kweli?
Mimi hata simuelewi, nikuulize hapo, unaona muelewa chochote?
Huyo mzee ana matatizo.
Ah, wewe acha tu.
Ana matatizo.
Sasa bora wewe ambaye umuelewi. Mimi, yani umeona mimi ninamchukia yule mzee, yani namchukia.
We.
Na kwanza nimekumbuka. Yule mzee atakuwa kweli shemeji yangu. Nikuulize mapema, sitaki baadaye nje nistukizwe.
Sawa sawa sawa. Mfano ndo kashemeji yako.
We. Ole wako yule mzee shemeji yangu. Yani yule mzee, yani nitampiga, yani nitamua. Kwa sababu mimi mguu wangu ulivyouma ni kwa sababu yake. Sasa mimi nitamua.
Tamaa ya mali,